Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni adabu za msafiri, adabu lmusafiri, adabu za msafiri. Na tunapoleta neno adabu tuna maana sunna za msafiri. Ya kwanza, an yarudda almadhalima walwadai'a ila ashabiha, arejeshe madhalimu, yani yale aliyoyadhulumu, kitu alichokidhulumu chochote kile, walwadai'a, na amana alizowekezwa, ila ashabiha, kwa wenye nazo. Idhi safaru madhannatul halaki, kwa sababu safari ni dhana ya kuangamia, yani safari ni qit'atu min aladhabi, ni kipande cha adhabu. Hujui kama utarudi salama ama utaishia safarini, mauti ya kukute huko. Hivyo ni vizuri kurejesha amana za watu na ulioyadhulumu. Adabu ya pili, ayuidda zadahu min alhalali, aandaye safari yake kunako masurufu ya halali, masurufu yake yawe halali, pesa ya halali, na hasa kama ni safari za taa kama vile ibada ya hija, umra, na vile vile za sunna kama safari za kwenda kusoma na mengineyo. Wa an yatruka nafaqatahu man tajibu alayhi nafaqatuhu, na aache matumizi kwa yule ambaye yapasa juu yake matumizi yake yako kwa huyu atakayesafiri, ambaye kanuia safari, wale watu ambao wako chini yake awachie matumizi. Min zauja, kunako mke, wa waladin, na mtoto, wa walidin, na mzazi pia. Insha Allah, safari zetu ndugu zangu, hasa za kiibada, zipambwe na haya, na kufanya hivi ndiyo kupata thawabu katika safari na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ni adabu ya kwanza na ya pili. Wa shukran lakum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.